Ngumu sana. Kama president anaweza kuambiwa kesho aangalie mambo ya upande wa biashara au wa biashara ndogo ndogo. Unga imepanda, tukiuzia watu nguo wanauliza tutanunua unga ama tutanunua nguo bana. Unga imekuwa bei rahisi kuliko nguo.
Kwa hivyo pia wewe kuna venye ambavyo umeathirika kama wewe muuza manguo katika Chokaa.
Mimi nimeathirika sana, ajua customer wanunui, wanauliza tutanunua nguo ama ni unga.
Bila shaka basi jinsi ambavyo unasikia anasema kwamba maisha imekuwa ngumu zaidi. Wanunuzi badala ya kununua nguo wanauliza kwamba tutanunua unga ama tutanunua nguo. Kwa hivyo je, kama wewe mkaaji wa Chokaa ungependa kuambia nini rais kesho wakati ambapo ako katika upande wa Embu akifanya Madaraka Day pale?
President akiwa pale, akiwa hapo, unasema wapi? Atakuwa wapi?
Ako katika eneo la Embu.
Embu hapo. Angalie maasola wale alikuwa anasema ati atawaangalia kwa maisha yao ikuwe chini, kumbe ilikuwa inapanda juu bwana. Sisi hatukuelewa vile alikuwa anamaanisha. Kama inawezekana ateremshe unga ikuwe bei ya chini, biashara isikuwe rahisi kufanyika bwana.
Kwa hivyo hayo tu ndio ungependa kuambia rais. Na je, hii maneno ya kusema kwamba kuna watu wenye ambao watakatwa 3% ili wakaweze kujengewa manyumba.
Yes.
Au kumbuke kwamba kuna mzee fulani ameonekana akisema, akiuliza kwamba nani hana kwao, nani hana kwao. Je, wewe unaunga hilo mkono ama unapinga kabisa?
Ile siwezi kuunga mkono kabisa juu kila mtu ako na kwao na kuna ile bajeti amejipangia bwana. Kama ni nyumba tunajua ile design mtu anataka mwenyewe, si ati tunajengewa nyumba ukuja kulipa polepole.
Kwa hivyo kama wewe ungeambia Rais Ruto kwamba awachane na mambo ya kusema kwamba anataka kujengea watu manyumba kwanza, akafanye nini ili maneno yakaweze kwenda vizuri zaidi?
Hiyo 3% hiyo anasema afutilie mbali. Hizo nyumba amejenga apatie wale watu wako kwa serikali.
Bila shaka basi ni kutoka hapa upande wa Chokaa, na Mungu azidi kuwa nanyi.
Amen, amen.